Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa faida nyingine kubwa ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ndugu yangu Muislam, kuna mambo makubwa sana na kuna mambo mazito sana na kuna mambo mazuri sana kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye akili na mtu mwenye mazingatio. Kwa ninachokuomba tu, ili upate matukio na ili upate mambo mazuri katika mwezi mtukufu wa Rajab na katika maisha yote yanayoishi ya Kiislamu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate kila darasa ambayo nitakayoiposti, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinakuja, kuna vitu vizuri vinakuja, kuna vitu vitamu vinakuja, kuna madini ya kutosha ambayo nayaleta hapo mbele. Kwa inshallah hakikisha fanya hivyo kwanza ili upate faida kubwa kama hizo. Ndani ya mwezi wa Rajab kuna adhkari hii, inshallah nenda kaisome, utapata faida hizi nitakazokutajia. Taib. Hadithi nasema waruya, na imepokewa ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake Mtume anasema, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema. Hii ni hadithi al-Qudus, na ukisikia hadithi al-Qudus manake ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayosema, lakini hayamo ndani ya Qur'an. Kwa maneno haya nitakayokusomea hapa ameyasema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa neno lolote atakalosema Allah, manake ni amri, katuamrisha sisi Waislamu tufanye. Sasa Allah anasemaje? Allah anasema hivi, man qala astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham alf marra fi Rajab lam u'adhibhu fil qabri wala yawm alqiyamati wa in adhabtuhu falastu birabbihi qalaha thalatha. Hadithi inasema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man qala, mtu yoyote atakayesoma uradi huu, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, ukisoma uradi huu alfu mara, mara 1000, fi Rajab, ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi Allah anasema lam uadhibuhu fil qabri, mtu huyo akifa kaburini kwake sitomwadhibu mpaka siku ya Kiyama. Wala yaumil qiyama, wala siku ya Kiyama ikifika sitomuadhibu mtu huyo. Allah akasema wa in adhabtuhu, ikitokea kama nitamuadhibu mtu huyo baada ya kusema maneno haya, basi falastu birabbi, labda mimi Allah si mola wake. Ni maneno ya Allah. Narudia tena, Allah anasema man qala, mtu yote atakayesema uradi huu astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham alfu marra, mara 1000. Ukisoma uradi huu mara 1000 fi Rajab, ndani ya mwezi mtukufu Rajab, basi Allah anasema lam uadhibuhu fil qabri, mtu huyo sitomuadhibu kaburini, wala yaumil qiyama, wala siku ya Kiyama mtu huyo sitomuadhibu. Allah akasema wa in adhabtuhu, ikitokea nitamwadhibu. Si umesema maneno haya, umesoma uradi huu mara 1000. Allah anasema ikitokea kama nitamwadhibu siku ya Kiyama au kaburini kwake, falastu birabbi, labda mimi si mola wake. Lakini kama mimi ni mola wake, basi sitomwadhibu mtu huyo kaburini kwake wala siku ya Kiyama. Qalaha thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema maneno haya mara tatu katia msisitizo. Kuna wewe ndugu yangu Muislamu, ukisoma uradi huu mara 1000 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu kaburini wala siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu. Kwa jitahidi ndani ya mwezi wa Rajab usome mara 1000. Utasomaje? Inawezekana kama leo ukasoma mara 100, kesho mara 200, kesho kutwa mara 500, mpaka ukatimiza mara 1000. Sio lazima kikao kimoja. Unaweza kusoma leo mara kadhaa, kesho mara kadhaa, kesho mara 15, kesho 20, lakini ndani ya mwezi wa Rajab siku 30 zile, ukimaliza mwezi mtukufu wa Rajab huo umeshatimiza Mara 100 kusoma uradi huu na adhkari hii. Tumombe Allah tufanye pesi, lakini pia ukihitaji kuungwa katika group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kama hizi na kupata mambo makubwa kama haya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa na madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.